Ofisi ya Mufti wa Kitaifa nchini Kenya imetoa wito kwa wanasiasa kujiandaa kukubali kwa amani hukumu ya mahakama ya juu kuhusu kesi ya kupinga matokeo ya urais inayoendelea. Akihutubia wanahabari mjini Mombasa, Sheikh Omar Buya ambaye ni mufti chini ya KEMNAC amesema nchi inahitaji kusonga mbele huku wakiwa na imani kama ofisi na majaji 7 walioteuliwa wakiongozwa na Jaji Mkuu Martha Koome kutoa uamuzi wa haki.
Kesi imeanza ya kupinga matokeo ya tarehe 9 Agosti ya uchaguzi wa urais. Na jambo la kufurahisha ni kwamba viongozi wote wana imani na mahakama na hakuna jambo jema kama haki. Sisi ofisi ya kitaifa ya Mufti na wanamufti Kenya nzima kutoka Mandera hadi Lamu tuna imani na mahakama yetu. Tupo katika hali tata hivi sasa, sintofahamu zipo, lakini ni washukuru wa Kenya kwa amani walioiendeleza siku zote. Tunawaomba washikilie hapo hapo hata baada ya mahakama ikifanya maamuzi. Tuyapokee maamuzi yale, tuyaridhie ili taifa letu lipate kusonga mbele.
Pia alimpongeza mbunge wa Mvita anayeondoka Abduswamad Sharif kwa ushindi wake kwa kuchaguliwa kama gavana wa kaunti ya Mombasa. Alisema kuwa afisi ya kitaifa pamoja na afisi ya Mufti kaunti ya Mombasa iko tayari kufanya kazi naye kuboresha Mombasa.
Uchaguzi ulikuwa wa amani. Kwanza hongera kwa wote walioshiriki, na kama ada kiongozi anakuwa mmoja na anayechaguliwa kiongozi ndiye anakuwa yeye. Nichukue fursa hii kumpongeza gavana mteule Abduswamad Sharif Nassir, na sisi ofisi ya Mufti kitaifa na level ya Mombasa County tutashirikiana na yeye katika maeneo yote bunge hadi wadi zote, manake uwakilishi wa Mombasa upo katika mpaka wadi zote. Tutashirikiana naye sako kwa bako, bega kwa bega, kuona kwamba tunachangia kwa yeye kutimiza zile ahadi na zile manifesto ambazo kwamba aliwapatia wana Mombasa.
Sheikh Hassan Hamis ambaye ni mufti katika kaunti ya Mombasa aliwaonya wakazi dhidi ya kueneza hofu katika mitandao ya kijamii wakati kesi ya mahakama ya juu ikiendelea. Alisema kuwa kuna baadhi ya jumbe za uchochezi zinazosambaa kwenye mitandao ambazo ni tishio kwa amani nchini.
Kuna jumbe ambazo zinatumwa katika vifaa kama vile, ambazo jumbe zile si za kuchangia amani. Wengi huchangia katika jumbe zile, katika WhatsApp, katika nini, unaona ya kwamba nia zao si njema, yani kuvuruga, kutia dosari katika ile amani ambayo ipo. Na wengine hata hufikia daraja mbaya, kufikia kutoa heshima za wale viongozi wetu wakuu. Yale si yetu, madhali yako mahakamani, wako wenyewe watakayoamua. Lakini wewe kama mtu wa chini kukosa kuona heshima ya kiongozi wako, ukarusha maneno ambayo hayafai, na mwingine naye akiona anachangia, ile ni mojawapo ya kusababisha kuondosha amani katika nchi yetu. Kwa hiyo sisi tunalani vitu kama vile, na upande mwingine tunatoa nasaha tukome, tuwe watu waliostaarabika. Changia jambo zuri ambalo unaona hili litachangia amani yetu, na lile ambalo unaona litavuruga, hakikisha kwamba umejichunga nalo.
Leila Hamad, Pwani TV.